Okay? Haya. Sasa ukiangalia hapa kwenye weekly hapa, angalia hapa kwamba tulikuwa na hii, alikuwa anakuja huku, si ndio? Manake hii ndio ilikuwa zone wakati anatoka huko anashuka anapanda, anashuka anapanda, alikuwa na bounce kwenye hii. Sasa manake alivyovunja hakulitest, hakuikuja kuiretest, hakuifanyia pullback. Manake hii aliyokuwa anaifanya hii ni pullback hii. Amekuja kuifanyia kwenye exact zone. Manake hapa tunakuja tunapata hiki kitu hapa. Tunapata hiki kitu hapa. Ambayo sasa ukija kuiangalia ni bearish flag, ni bearish flag nzuri tu, alafu ya time frame kubwa. Sasa ukija kuiangalia hii reward mdogo wangu, angalia hapa. Manake kituo cha kwanza kwenye hiyo flag tukifuata ile 90% rule, kituo cha kwanza itakuwa ni hiki hapa, itakuwa ni hiki hapa. Pana pips nyingi tu za kutosha hapo, sijui tuzipime. Maana kwa mfano entry yako kama ipo pale juu, pana pips 761. Hizo ni pips 761 hapo. Sasa ni mata tu ya kupata entry ambayo ni bora. Nilijichanganya katika kuogopa ile time frame ya dakika chache zile kuja kutoka. Naona nilijichanganya hapo, lakini kwa wewe ambaye umehold inakuwa ni rahisi kwenda naye hapo. Njoo hapa daily. Ukija hapa kwenye daily bado opportunity hii tutaipata kesho. Angalia hapo. Sasa nasubiri anifungie angalau na strong bearish momentum ya namna hii hii, ili saa 8 pale nipate entry kwenye saa 8 nipate entry. Endapo atakuwa amefunga day 1 namna hii, maana atakuwa amefunga na strong bearish. Kwa hatua ya kwanza hapo itakuwa ni kutoka naye hapa na kumleta hapa, kumleta katika hizi yangu hapa. Lakini baada ya hapo manake tunaweza tukawa na hiki kitu hapa. Angalia hiki kitu hapa, manake kuna hiki kitu hapa kwamba tukitoka hapa manake tutakuja kuingia katika haya mazingira. Tunatakiwa tufungie hivi, then aje hapa, ndo aje hapa chini hapa, atufikie hapa. Kwa manake engo hii akitufungia leo hivi, manake tutakuwa na muondoko mzuri sana, hasa kwa wewe ambaye bado upo ndani. Kwa hiyo mimi nina shughuli moja tu ya kutafuta entry, lakini hapa tuna hiki kitu hapa ambacho kwenye time frame ndogo tutaona kwamba pana zone ambayo ni nzuri tu, lakini bado tunakuwa tupo mle mle, kwa sababu hii kubwa ni bearish flag, iliyopo ndani ni bearish flag. Kwa bado tunakuwa tupo katika sehemu nzuri. Hebu tumia wevu katika kukaunti hiki kitu ambacho kimetengenezeka hapa. Naomba nikutolee hizi za ndani. Unanipata fresh huko eh?
Nakusikia.
Unanipata eh?
Ya, nakusikia.
Tumia wevu kukaunti hizo nani humo ndani.
Kwani naweza nikashare?
Yeah?
Naweza nika nani hapo? Anyway. Maana siwezi nikachora chochote, si ndio hivyo?
Eh?
Siwezi nikachora chochote.
Unaweza ukachora tu hapo.
Sasa hii nani siwezi nikaichukua. Anyway, hapa mouse yangu inasumbua.
Ah, ndo mouse yako umesema imeingiliwa.
Sasa hapa sawa, kuna hii hapa A, sawa,
Eh?
alafu kuna hii hapa B, kuna hii hapa C, kuna hii hapa D, alafu kuna hii hapa E.
Aha.
Sasa ichukue hii trend line
Angalia hapa, manake hiki kitu ni hiki hapa.
ABC hii hapa, hii ichukue hii hapa.
Ni ambapo hapa manake kuna hiki kitu hapa
Anzia hapo chini ya hapo hapo.
nimeachia. Then tunategemea strong move eh?
Ya, tunategemea hapo down move. Sawa.
Okay.
Haya, option namba 2. Option namba 2 tunaweza kutumia ile the 1 to 3 trading strategy. Sawa.
1 2. Ah.
1 to 3 trading strategy. Kwamba hii hapa iwe namba 1, sawa? Alafu hii hapa iwe namba 2, alafu hii hapa iwe namba 3.
Hebu futa zile za kwanza zile. Futa ile mishale yote. Futa mishale yako hiyo. Okay. Futa hiyo mishale kwanza.
Nafuta.
Hii namba 1.
Hiyo namba 1.
Hii 2.
Alafu hiyo namba 2, alafu hiyo namba 3.
Hii 3.
Kwa nini usitumie text?
Yes.
Kwa nini usitumie hii text hapa?
Text. Ah, hii kama inakuchanganya eh?
Yaani ionekane vizuri. Wewe ichukue tu hii T hapa unaiweka hapo, unaandika 1, unaweka hapo, unaandika 2, unaweka hapo, unaandika 3.
Hiyo ni 1. Halafu hii hapa 2. Halafu ikawa ni third move. Third move. Yaani hapo unajua ninachokiwaza ni nini?
Nini?
Nakiwaza kwa nini akaunti yako kubwa haukuitrade hii pair na ilikuwa ni pair ambayo tunaweza tukaihold until hata mwezi.
Ile account kubwa nimekwambia nataka nitulie kwanza, nitulize akili. Akili yangu bado haiko sawa. Kwa hiyo ngoja nicheze na ile account ndogo kwanza.
Haya, sawa.
Sasa cha kufanya, chukua info line
Haya. Tumeze kutoka sawa
from 1 to 3,
2.1
ambapo hapo itakupa candlestick nyingi mno. Sawa?
ni nyingi sana.
Ni 100 na ngapi? 105 bars. Si ndio hivyo?
Ambayo imetembea kwa siku 147.
Okay. Sawa. Chukua Fibonacci.
Fibo
Fibo ya. Measure from swing high to swing low.
ambazo ni hizi hapa.
Ya kwa price imefanyaje? Ime retrace back kwenye 50. Iko kwenye 50 level.
Ipo kwenye 50 ambayo ni potential fibo
Ya, tena bahati nzuri tunaweza tukasema hapa kuna rejection ya kwanza, rejection ya pili, rejection ya tatu.
na rejection ya tatu ya.
Si ndio hivyo? Kwa anyway, confidently tunaweza tukasell kwenye hii hapa 78.6, 8.6.
70 hii hapa eh. But if kama tumepata nani hapa, manake kufika kwenye hizi engo, manake natakiwa tu ziwe break even hizi. Kama tutakuwa tumeingia katika haya mazingira, tukafika katika haya mazingira ya 61.8 au tukawa round katikati ya 61.8 Na 78.6. Manake inatakiwa tu protect profit ambazo tayari tulishazi hold kule. Manake hapa tunaweza tukapata hiki kitu hapa kwamba hii move inaweza ikaenda hivi then ikaja hapa, si ndivyo? Then ikaja hapa. Hapa inaweza ikareject hapa hapa au ikaja huku kwanza nje, then ifanye hivi, then ndo tuje katika point hii.
Lakini umeona kwa sababu hii ni pattern. Yaani ukichora hapa kwa mfano ukiacha kuconsider hii ABCDE, ukachora tu from hapa mpaka hapa,
Wapi?
ukachora tu kutoka hapa, unaona ni pattern eh?
Ni pattern hii.
Ni pattern nyingine. Kwa hiyo
Manake hii si ipo hivi.
tayari tuna confluence tatu hapa, si ndio hivyo?
Manake si ndo hiki.
Ehe. Tayari hizo confluence ngapi?
Yaani ukiacha kuiconsider hii
Ukiacha kuiconsider hii.
bado wave zitakuwa ni vile vile. Maana zitabakia vile vile. Yaani hata kuziweka hapa hivi
Ya, inabaki vile vile.
inabaki vile vile. Manake the same meaning.
Ya.
Okay?
Kwa hiyo confluence ni nyingine. Sasa break even, sawa? Break even. Tuna break even price ikisha break 100% na kulitest.
Maana sasa hii ni day 1 mdogo wangu. Hapo utakuwa na pips nyingi. Angalia, manake kitu tunachokiongelea ni
Ni day one sasa. Kwa hiyo kama ni day one maanake tunakuwa kama swing trader sasa. Yaani kama ni day one tunakuwa kama swing trader.
kama swing eh. Alafu tuje tu break even hapa manake.
Alafu price iende. Anyway, labda twende nani? Toa hizo nani afu twende 4 hour.
Okay. Manake break even kisheria nitakiwe uwe hapa.
Break even inakuwa ikisha break 100, sawa?
Hapa.
Ehe, alafu ikaretest ndo unaweka break even kwenye 100 pale.
Break even hapa.
Ya, kwenye 100%.
Sasa issue ni kwamba tupo day 1. Ngoja tuingie 4 hour hapa tuone ametupa structure gani. Naitoa hii 4 hour ametupatia hii structure. Kuna watu ambao tayari walikuwa labda wapo ndani katika haya mazingira ambao ni masniper, wasema sniper entry, nani confirmed entry, ni entry ambayo haijawa confirmed. Kuna watu ambao waliingia katika haya mazingira hapa. Haya, katika haya mazingira hapo tulisema nayatesa macho eh. Haya, kuna watu ambao waliingia katika haya mazingira hapa. Manake huyu jamaa tukienda kuangalia zile Fibonacci, tutaenda kuangalia kwamba hapa ilikuwa ni kwenye time frame zile ndogo pale. Tukaenda kuangalia katika haya mazingira hapa, tukichora zile fibo kwenye zile time frame ndogo, tutaona kwamba 100 ilivunjikia hapa.
Hebu twende tukaone.
Alafu manake huyu binadamu anaweza akawa ali break even katika mazingira haya haya. Kwenye zile time frame za roho ndogo zile. Zile time frame ndogo zile za dakika ngapi zile kule. Kwa maana yake kitu ambacho naomba sasa, yani hapa ni kama kumuomba Mungu. Fahamu zile setup za kumuomba Mungu eh? Yaani unakuwa umeshaachwa, hauna namna nyingine, unaanza kusali ili mradi tu ije katika upande wako alafu ikupe ikuruhusu uingie, ila ulishaachwa. Mimi ninachoomba hapa, ingawa na wewe unaomba tofauti, wewe unaomba iende kwa sababu upo ndani, alafu mimi naomba ifanye pullback ya namna hii, ifanye pullback kama ya mazingira haya hapa, ambayo ni mazingira haya hapa, alafu kisha ndio inipatie entry, ndio inipatie entry ya kufanyaje, ya kuja hapa sasa, alafu ndo tuje hapa.
Mimi hata ikienda hamna shida.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiomba hicho.
Umeona hicho?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu cha namna hiyo kitokee. Ingawa maombi yako na ya kwangu yanatofautiana.
Mimi hamna shida, wewe maombi yako ndo ya muhimu.
Tunamchanganya sagadi.
Ah, hamna.
Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa naombea kifanyike hivyo. Kikifanyika nitafurahi sana. Kwa sababu baada atakuwa ameshanipa opportunity ya kuingia katika haya mazingira ambapo naweza nikahold katika mazingira fulani ambayo yanaweza yakawa na slipping point nzuri. Alafu risk kwanza itakuwa ni ndogo. Risk ambayo nitakuwa nimeichukua itakuwa ni ndogo sana. Alafu reward nitakuwa nayo kubwa. Haya.
Sawa.
Njoo hapo kwenye nani? Hiki kitu ndo kile nilikuwa nakihofia mara ya kwanza. Unaona hiki kitu hapa?
Mm.
Kwa huyu mtu kama aliingia katika mazingira hapa, wale wazee wa nani confirmed entry, wale wa snapped entry ambazo huwa zinagaragaza sometime watu, aliingia hapa. Sasa katika kuingia hapa manake ili move akaja hapa na wengi walitoka baada ya kufanya hii pullback. Manake huyu jamaa baada ya hii move manake itakiwa aweke break even katika haya mazingira. Kwa sababu trade ya namna hii ikirudi katika haya mazingira manake inaweza ikaenda mazima huku. Kwa hiyo manake itakiwa break even hivyo kwamba ikienda kama itafanya impulsive kama ilivyofanya kwamba hii ilikuwa ni impulsive na hii ni correction imefanya impulsive, manake huku ishamwacha tena. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba waomba Mungu, sasa tulikuwa tunaombea katika haya mazingira haya, ambapo hapa kuna ka structure kadogo tu ambako sasa nikakumuomba Mungu akafanya kazi, kwa sababu haka ni kadogo. Then akifanya hiki kitu ndo aende huko. Muona hicho kitu eh? Sasa njoo nikuonyeshe hizo fibo huku. Unaona hiki kitu hapa? Sorry. Haya. Ukiona hiki kitu hapa, angalia hapa na minimize kidogo hii chart. Haya. Hizi fibo tuzichore labda kuanzia hapa mpaka hapa mazingira, labda price tuseme ilipofanyia hapa. Umeona? Hii ilikuwa ni fibo ya 50.
Mm.
Lakini sasa tukifuata vile vigezo vya kutafuta entry, kwa sababu kwa mujibu wa ile nani entry price, labda tungechukua kwamba hii ni impulsive alafu hii ni correction. Manake tungeanzia correction kuipima katika haya mazingira hapa.
Mhm.
Tungeanzia kuipimia katika haya mazingira correction mpaka mazingira haya hapa. Naona nimeigeuza katika mazingira ya namna hii hapa. Unaona hicho kitu eh? Manake tayari kama kuna mtu aliingia hapa, ndio ile nilikuwa nakwambia kwamba fibo ya 100 itakuwa imeshavunjika, ambayo ndo mazingira haya.
Mhm.
Manake kwa watu ambao entry zetu tuliachwa huku, itakiwa tuingie baada ya kubreak hii fibo.
Mm.
Na manake
Mfanya hivi.
yes.
Umeona ile swing high pale juu?
Hii hapa eh?
Ah, ile pale juu kabisa kwenye huo mshale hapo.
Hii hapa eh?
Eh, hiyo fibo ipeleke hapo. Hiyo hapo juu ipeleke hapo.
Hii hapa.
Eh,
Aha.
hapo tuendelee sasa.
Bado inaleta kitu kile kile tu. Ni kitu kile kile. Mimi nimeitemu kama hii ni correction hii. Alafu hii nimeitemu kama impulsive ndogo ya time frame ndogo.
Mm.
Kwa hiyo nimedili na hii correction hii ili baada ya kuvunjika kwa fibo hii ya 100, maana kuangalia hapa, maana entry zetu zitakuwa katika haya mazingira, bado tusingetikiswa chochote.
Mm.
Ingawa sasa unakuja kuangalia risk ambayo uliichukua inakuwa ni kubwa kidogo, maanake ukitaka kuangalia hapa hauna nani yoyote, hauna wave nyingine yoyote ndogo
Mm.
hapa ya kuweka SL. Kwa maanake sasa riski yako kama ulikuwa unataka kuweka SL itakiwa iwe hapa katika mazingira haya hapa. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiongelea kule juu kwamba kwa watu ambao walifanya mazingira haya entry, manake wangeweka break even katika haya mazingira baada ya kufanya hii wave.
Mm.
Ndio market ikafanyaje? Ikaenda huku. Sasa sijui una mtazamo gani hapa?
Hapo maelezo ya nyuma au price ilipo sasa hivi?
Kwa maelezo yapo hapo.
Hapo nyuma ni sawa, hamna shida.
Yapo sawa eh? Haya, tuje sasa kwenye hii price, kwenye current price ambayo ndo tunahangaika nayo tupate entry.
Eh.
Na kiona hiki kitu ambacho kipo hapa. Sasa mimi naombea hiki kitu kivutwe kije hapa. Na sijui kama itakuwa na real meaning. Angalia.
Ah, okay.
Hii mishale manake tulichora kule kwenye time frame kubwa, ndio maana naona kama huko ipo shagarabagara. Yaani mimi nilikuwa naombea tu afanye hiki kitu. Akishafanya hicho kitu, hii sijui nimefanyaje hapo. Why? Haya. Muona hicho kitu hapo eh? Nilikuwa nataka afanye hicho kitu sasa. Akitoka hapo then afanyaje? A yield momentum ambayo tulikuwa nayo toka awali hapo chini. Upo?
Ah, nipo na lolote linaweza kutokea.
Ingawa kuna hiki kitu hapa. Hayo ni maombi yangu ambayo yapo based katika maombi. Lakini kuna hiki kitu hapa.
Kwa nini umechora hivyo?
Sasa nimedili na current structure ambayo naitengeneza kwa sasa. Nimedili na hiki hiki hapa na hiki hapa, kwamba naweza asifike kule nakokutaka akafanya hivi na akatembea.
Kwani hapo juu ene
Wapi?
huko juu hiyo ishushe.
Unaiangalia? Yeah?
Ishushe hiyo trend nyingine hapo, iguse hiyo nani candlestick. Hiyo uliochora sasa hivi, hiyo ya juu.
Sijakuelewa, unasema? Si.
Ah, sio hiyo. Trend line sio horizontal.
Trend ni ipi sasa?
Wewe umechora trend line hivi.
Si.
Eh,
Unataka ifanyaje?
iguse hizo candle, itouch hizo point, yani itouch hizo.
Hapa sasa nitakupa the same view. Si hiki kitu au?
Yani nilikuwa naona kama hiyo ni flat. Ila inaweza ikatoa hiyo nani.
Yaani hapa mimi nilichokiangalia, nimekuja kuangalia kwamba hii point na hii point. Alafu point 3 maana yake inaweza ikawa hapa hapa. Ukitaka ukifuata zile touches zile za Falcon kwamba anaweza akaja nani akatengeneza touch ya tatu hapa katika haya mazingira ya kwenye time frame ndogo. Lakini bado kwenye entry zangu atakuwa ni msala, ila uliepo ndani utakuwa unakula kuku kwa mrija.
Sawa sawa.
Lakini kuku wako kwa mrija anaweza akageuka kawa na mifupa endapo hii akaivuta hii price akaja hapa.
Hamna shida, tutafika tu.
Sawa. Kwa mimi naona hicho hapo. Sasa monitoring za usiku ndo inakuwa ni tatizo.
M25 minutes.
5 minute eh? Hii hapa. 5 minute ipo hapa. Na hapa alikupa vidapo viwili fresh kabisa hapa. Kupa fresh kabisa. Unaona hicho kitu? Kwa ni monitoring. Sasa nawaza kitu kimoja. Hiyo price light angekuwa ameangalia hapa. Hiki kitu hapa.
Eh, naona.
Light hiki hii pullback anayoifanya hii. Angeifanyia kwa nje namna hii angenipa uhuru sana. Manake mimi ningelala huku entry yangu na iacha inasubiriwa. Yaani angefanya hiki kitu hapa.
Yaani hii move aliyoifanya hii angeifanyia hivi
Ehe.
halafu akaifanyia hivi. Yaani hii current price ambayo ina move ingekuwa ndo hii ambayo inakuja hapa hivi.
Mm.
Ingekuwa ndo hii. Maana entry yangu ningeilazia hapa.
Mm. Ah.
Sasa issue moja yeye amekuja kuifanyia kwa ndani, yani ameifanyia hapa kwa ndani hapa.
Mm.
Kwa ananipa entry ambayo haina slipping point. Maana anaweza akaja tena hapa akaichukua tena tena akairudisha huku ndani. Kakaa negative. Najua ukikaa kwenye negative angalau lisali moja au masaa mawili unashangaa akili inakutoka. Yaani analysis badala ya akili hii inaona analysis, hofu ndo inaanza kutawala na ndo inayofanya analysis badala ya akili ya kawaida.
Sawa sawa.
Kwa ningeraza hapa, ningeraza ile nani hapa. Sasa mimi nasubiri angalau aje au hapa au avunje hapa alitest mimi niingie kwa namna yoyote ile.
Mm. Sawa.
Kuna cha ziada, maana hii meeting imekaribia kuisha, ina dakika moja na nani na sekunde 3 sasa na sekunde kama 20 na kanunue sasa hizo betri alafu uweke kwenye nani yako hapo, alafu tuendelee na meeting nyingine.
Tuendelee kwanza, si nitatumia hata nani?
Utatumia mkono?
Eh,
Utatumia hiyo nani ya kawaida?
eh.
Haya sawa, basi tutafuta linki nyingine maanake hiyo muda wake umeisha.
Sawa sawa, tuma link.
Lakini hapa mdogo wangu, kabla haijakata, maanake tuna dakika moja tu.
Mm.
Kuna kitu kipo hapa. Hii si neckline hii.
Mhm.
Kwa nini asiguse hii alafu aanguke?
Hiyo neckline ya nini?
Si hiki kitu.
Kitu gani?
Sema tupo kwenye entry time frame. Maanake hapa kinachotafutwa ni entry kwa sababu setup tunayo kwenye time frame zile.
Eh, hicho ni nini?
Hii ni kama tuseme nini? Tuseme ni descending M au tuseme ni nini?
Hatuna M hapo.
Sawa. Wewe sinajua unaziita nini? Failure swing au?
Hizo ni harmonic au ni failure swing?
Angalia si ndo hapo? Failure swing. Wewe unaziita harmonic eh? Angalia kwamba tulikuwa na top hii.
Mm.